Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana mmoja asema niliona ajabu sana. Sema nilipokuwa niko msikitini, nikamwona bwana ameingia msikitini na yeye pia kuja kuswali. Lakini zile nguo alizozivaa ni kama nguo za kulalia. Nikashangaa sana, mbona huja msikitini na nguo za kulalia? Sema tukaswali mpaka tukamaliza. Nilipotoka nikamwambia, afwan ndugu yangu, naomba tuende nyumbani tukapate kalau kikombe cha kahawa. Akaambia maadhira, nakuomba udhur inshallah ndugu yangu, kulingana na hizi nguo nilizozivaa itakuwa si sawa kuja kwako, yaani hizi nguo si nguo za heshima. Yule bwana akasema, nikamwambia sijakuwa na cheo kikubwa hivyo zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule alivyoambiwa hivyo akasema, nashukuru nimepata somo, tambua ya kwamba kile ambacho kwamba ninachokiogopea kuvaa kwa watu, basi kwa nini nakivaa nitakapokwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzungumza naye. Kwa hivyo akapata darsa kwamba hiki nilichokifanya ni kitu cha makosa. Huyu bwana akasema, ajabu sana ya wanadamu, ikifika wakati wa kazi yuenda kwa taimu ile ile aliyopangiwa. Ikifika wakati wa kwenda kwa daktari atakwenda hata kabla ya madakika na masaa kufika. Ikiwa ni wakati wa ndege atakwenda hata kabla ya ndege. Lakini ikiwa ni wakati wa kuswali utamwona anakuwa ni mzito na kwambia tuna usingizi mzito. Lakini katika mambo yake kikawaida yanakuwa ni mwepesi. Ndugu zangu Waislamu, hii ni message ifike kwa kila Muislamu ya kwamba kama tunavyoyathamini mambo yetu ya kidunia, basi twafaa tuyathamini vile vile mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tena zaidi na zaidi. Ndio yule mmoja akawa anasema, naona ajabu kwa binadamu, ikifika akienda hospitali akipewa tembe na daktari hatowahi kumuuliza hata siku moja, kwa nini tembe hizi ni meze mbili wala si tatu? Akiambiwa hizi utameza usiku, hatowahi kumuuliza daktari kwa nini isiwe ni mchana, kwa nini iwe ni usiku? Akiambiwa tembe hizi utameza baada ya kula, hatowahi kumuuliza daktari kwa nini isiwe ni baada ya kula, iwe ni kabla ya kula, na mengine mengi ambayo kwamba atakayoambiwa hatauliza chochote. Lakini ikifika ni mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuta mwanadamu kama huyo ana mdomo mrefu wa kuuliza ni kwa nini. Tujewe tahadhari na tuchunge maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.